Ili wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kugusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe.
Sana katika angazo la burudani tukiweza kuyazungumzia na kuyaangazia yote ambayo yanahusu burudani ya Kiislamu. Hapa nazungumzia kaswida, anashid, lakini pia zile filamu za Kiislamu. Kikubwa tunakuletea karibu na wale ambao unawapenda katika upande wa kaswida, lakini pia kuweza kufahamu kazi mbalimbali ambazo zinatolewa. Hapa tunasema kuwa latest kabisa unaweza kuzipata, na pembeni yangu hapa naye dada yangu ataweza kujifahamisha na ataweza kujitambulisha yeye ni nani, lakini ana kipi ambacho ameweza kutuletea sisi kama wapenzi wa burudani ya kaswida, wapenzi wa anashid, lakini pia wapenzi wa burudani ya Kiislamu kwa ujumla. Asalamu alaykum. Kwa ujumla, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani kwa mtu ambaye anakutazama mara ya kwanza kabisa?
Naitwa UKHTY NAA.
Nini ambacho kinaweza kumtambulisha UKHTY NAA?
Nimekuja na kaswida inaitwa Najutia.
Unaposema najutia, kwa sababu najutia zipo nyingi, naamini zimeimbwa, inawezekana watu kutoka nchi mbalimbali wameimba, pengine hapa hapa Tanzania wameimba, lakini hiyo najutia ya UKHTY NAA ni ipi hasa kiashiria chake?
Najutia nafsi yangu kwa dhambi nilizotenda, nimekuja Mola wangu, ewe mwingi wa rehema. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Ho, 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 ho.
Inaonekana kama ni ladha fulani hivi ya Kihindi Hindi. Labda nianzie na hapo, kwa nini umeamua kuimba katika ladha hiyo ya Kihindi?
Na nimeamua kuimba kwenye ladha ya Kihindi. Jambo la kwanza ni kuja utofauti, kutofautisha na kasida nyingine ambazo tulizozoea hapa Tanzania.
Hii ni kaswida yako ya ngapi?
Ya kwanza.
Na unajua tayari umeingia katika ulingo wa kaswida. Nini ambacho kimekusukuma hasa mpaka ukaweza kuingia katika ulingo huu wa kaswida? Kwa sababu naamini zipo fani nyingi, pengine ungeigiza, pengine ungeimba anashidi, pengine ungefanya vitu vingine, lakini umeamua kuingia katika uimbaji wa kaswida. Nini ambacho kimekusukuma hasa?
Naam, kilichonisukuma jambo la kwanza, kasida iko kwenye damu yangu. Kwa sababu tangu niko madrasa mimi nilikuwa ni mwimbaji mzuri wa kasida, nilikuwa nikiamrisha mimi mwenyewe, nikipiga dufu, kwa hiyo iko kwenye damu. Ndio maana nikaamua niingie kwenye swala hili la kuimba kasida.
Kwa nini umeamua katika kipindi hiki? Kwa sababu ni kama tukizungumzia madrasa, naamini ni miaka kadhaa nyuma huko, lakini kipi ambacho kimekufanya mpaka katika muda huu ndo ukaamua kwenda kurekodi, lakini pia ukaamua kuingia katika uimbaji?
Yaani mimi huwa naamini kila kitu kina wakati wake. Naamini sasa hivi ni wakati wangu ambao umeshafika, kwa sababu ni muda mrefu nilitaka kuingia, lakini ilikuwa mimi mwenyewe nafsi yangu bado ilikuwa inasita, lakini kwa sasa naona ule wakati wangu umefika. Kila kitu kina wakati wake.
Kitu chochote huwa kina changamoto, kina mazuri, kina mabaya, lakini pia kina vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikapatikana ndani ya kitu fulani. Ulingo wa kaswida una watu wengi, ulingo wa kaswida una changamoto nyingi, ulingo wa kaswida pia una vitu vingi ambavyo vinaweza vikakukatisha tamaa. Labda umejipanga vipi wakati umeingia katika ulingo wa kaswida? Kuna watu wengi, kuna waimbaji wengi ambao tayari wamekutangulia. Wewe UKHTY NAA umejipanga vipi kuweza kukabiliana na changamoto hizo, lakini kuweza kukabiliana na miamba ambayo ipo tayari katika ulingo wa kaswida?
Na mimi nimekuja kuimba kaswida, kwanza sijaja kushindani, kusema labda nimekuja nataka nishindane na fulani na fulani, hapana. Mimi nimekuja kwenye ulingo huu wa kasida nifikishe ujumbe kwa Waislamu, kwa sababu kasida nayo pia ina ujumbe ndani yake. Tusisikilize kama starehe, tusikilize na maneno yake ambayo yalokuwa ndani yake na tuyafanyie kazi.
Labda nikuulize kwa sababu unasema kwa ajili ya kuweza kuwafundisha, kuwaburudisha, lengo lako la kuimba ni nini? Unaimba kama biashara, unaimba kama burudani tu, au unaimba ili kaswida zikuweke katika position gani?
Yote mawili yapo, iwe kama biashara na pia nifikishe ujumbe kwa Waislamu.
Sasa unaposema kuwa labda hujakuja kufanya ushindani, kwa sababu unapoingia katika biashara lazima competition ndio kitu kikubwa. Nini ambacho wewe umejipanga nacho kuja kuingia katika soko la ushindani? Kwa sababu naamini kaswida umefanya, lakini unatarajia kuuza kaswida, unatarajia kufanya show na vitu kama hivyo. Wewe umejipanga vipi? Na unakutana na watu ambao wana uzoefu, wana muda mrefu hapo katika ulingo huu.
Najua wako watu wengi wana uzoefu pia kama wanavyosema, lakini na mimi uzoefu ninao, japokuwa nilikuwa bado sijaja katika nani tuseme kuja kurekodi watu wakanisikia wakaniona, lakini uzoefu ni unao mkubwa sana.
Kabla ya kuingia katika uimbaji na baada ya kuingia, kuna utofauti wote ambao umeuona? Kabla ulikuwa ukiiona kaswida iko hivi, au soko la kaswida liko hivi, au labda ulingo wa kaswida uko hivi, na ulivyoingia ukaona vitu tofauti?
Kwa kuwa kwa sasa ndo kwanza nimeanza, bado sijaona ule utofauti wake. Labda baadaye kadri siku zinavyokwenda, labda hapo ndo nitakuja kuona, lakini kwa sasa kwa kuwa ndo kwanza naanza bado.
Unaamini nini katika uimbaji?
Kuamini,
Yaani kipi ambacho unakiamini katika uimbaji? Unapoimba unaamini kuna nini mbele?
nachoamini mimi katika uimbaji, jambo la kwanza kabisa ni kufikisha ujumbe. Hilo ndo kubwa.
Chemistry ya kaswida kutokea mtunzi, labda mtu alikuja na idea, alifanya production ya audio, alifanya video, unaweza kuielezea vipi kutokea chini kabisa?
Utunzi nimetunga mimi mwenyewe. Nimeingia studio kwa nani, producer Sulesh, na producer Sulesh ni mdogo wangu kabisa, baba mmoja mama mmoja, baada la mimi afu ndo anakuja producer Sulesh. Kwa hiyo nimetunga ile kasida, nilivyoingia kule studio yeye nani amebadilisha nini melody, ndo amenibadilishia melody. Halafu baadaye ndo nikaja nikafanya video na hao Shingo TV.
Video yako imeonekana nzuri na quality, lakini pia imeonekana kuwa ina ubora mzuri kabisa. Kuna kitu ambacho labda ulikiona katika kaswida nyingine katika upande wa ubora wa video ndio wewe ukaamua kufanya kitu kizuri, au imetokea tu?
Hamna, kwa sababu unaona video nyingi yani wanarudia rudia vile vile, mtu kama mfano ametoa kasida hii anatoa yani vile vile na ile nyingine vile vile, na mimi nikaona nije tofauti na wao, kwa sababu tusije tukafanana, na kila tunavokaa kasida tunavotoa inabidi tuende mbele zaidi, tusing'ang'anie tu pale pale.
Una malengo gani katika tasnia hii ya kaswida?
Malengo yangu ni makubwa mno, sitaki kuishia tu hapa, nataka niendelee kimataifa. So niishie tu hapa Tanzania, tunataka iwe kimataifa zaidi.
Siri ya kufikia kimataifa ni nini?
Siri ya kufanikia kufikia kimataifa ni kama nilivyokuambia, sisi hapa Tanzania kasida zetu bado yani tuna mfumo wetu ule ule wa zamani. Kinachotakiwa ni tubadilike, yani tubadilishe maandhari, tuangalie wenzetu wanafanyeje na sisi angalau tufike level kama ile.
Kuna chochote ambacho umekiona katika upande wa kaswida ukaona kina dosari, labda UKHTY NAA akaamua kuja kuiziba ile dosari ili au kuja kurekebisha sehemu kabisa, au sehemu pengine labda unaiona kabisa katika upande wa kaswida, hapa kaswida zetu kama zinaharibika au kaswida zetu hazipo katika mfumo mzuri, UKHTY NAA yeye kaamua kuja kurekebisha?
Na kama hivyo nilivyokuambia, kwa kasida kwa sasa hivi naziona nyingi, na ndio maana nimekuja mimi kwa mahazi mengine kabisa, kwa kuwa ninawaona wao jinsi wanavyoimba na yani kama ninavyosema bado wanarudia jambo lile lile. Yani ndio maana naambia tubadilike, ndio maana mimi nimekuja kivingine.
Tunaporudi katika upande wa usimamizi, una management au bado unajisimamia mwenyewe?
Management ninayo.
Management yako ni ipi?
Niko na manager anaitwa Freddy.
2019 tayari mwezi wa tatu unakamilika huu, tunaenda mwezi wa 4. Ndani ya 2019 tutarajie nini kwa UKHTY NAA?
Watarajie mengi kwa sababu sitoishia hapa biidhnillah, bado nitaendelea. Kuna nyingine inakuja Ramadhani. Kasida nyingine tunatoa baadaye ya Ramadhani.
Kwa hiyo 2019 tutapata kaswida mbili tu.
Kuna ya Ramadhani, kuna ya mama na nyingine kuna ya harusi.
Kwa hiyo kaswida tatu maana yake.
Zitakuwa nne.
Zitakuwa nne kwa ujumla. Okay, tukiwa tunakamilisha hivi, mapokezi ya kaswida yako yamekuwaje tangu ulipoitoa mpaka kufikia sasa?
No, maandalizi ndo kama hivi tunaanza kujitangaza. Baadaye tutakuja tutaandaa na show pia. Waislamu naomba wajitokeze kwa wingi.
Waimbaji wenzako wamekupokeaje?
Wasanii wenzangu kwa kuwa ndo kwanza naanza, sijajua bado. Sijajua wamenipokea vipi.
Kuna yoyote ambaye ulimtumia kazi labda alafu kategemea atashare na nini?
Hamna ambaye nilomtumia. Kwa sababu tumetoa tu YouTube, bado hamna ambaye nilomtumia kwanza.
Kuna msanii yoyote ambaye una connection naye, mnajuana naye, mna urafiki, mnazungumza na nini?
Hamna.
Kwa nini?
Hamna, kwa kuwa yani ndo kwanza mimi mwenyewe naanza, nawaangalia tu kwenye nani, kwenye TV na wasikiliza kwenye redio, lakini bado yani sijakuwa na urafiki na.
Kuna yoyote ambaye anakuvutia?
Naam.
Nani wewe?
Kuna mmoja ambaye ananivutia ni Arafa.
Arafa, tukizungumzia Arafa hapo wawili, Arafa Hussein na Arafa Sanjari.
Arafa Sanjari.
Mbona sasa hujaimba mahadhi yake?
Nimeona nije tofauti kwa sababu tusije tukaiga ikawa kitu kimoja. Nije tofauti ili tuwe tofauti pia.
Okay, nikupatie nafasi labda ya kuweza kumwambia mtazamaji unaweza kupatikana kwa njia gani, kama mtu labda anataka kupata kazi zako na vitu kama hivyo, unazipataje?
Kazi zangu utazipata YouTube, ukiingia mle ukiandika kazi kazi pia unapata, ama ukiandika UKHTY NAA Najutia pia utaipata kazi yangu.
Ili wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kugusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe.